Bunge juzi, tukiangalia baadhi ya mabadiliko ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika serikali ya Kenya Kwanza ikilinganishwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mbona serikali ya sasa imeweka vikazo katika upatikanaji wa stakabadhi muhimu kama vile kitambulisho, cheti cha kuzaliwa, birth certificate na vitu kama hivyo, vitu ambavyo kitambo havikuwa vinachukuliwa kama vinahitaji pesa ndiposa mtu aweze kupata?
Jambo la kwanza tunaweza sema ya kwamba serikali iliyoko imejipata katika hali ambayo ni gumu katika fedha ambazo zahitajika ili iweze kupeana huduma zake kwa wananchi, kwa sababu tuelewa serikali iliyopita ilifanya kukopa, madeni yakawa mengi, halafu serikali iliyoko sasa imejipata yale madeni yahitaji kulipwa mengi hayakuwa yamefikia wakati wake wa kulipa wakati rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa aongoza nchi. Wakati rais aliyoko William Ruto amejipata katika kiti cha urais, amejipata sasa madeni mengi yafika wakati wa kulipa.
Njia panda.
Sasa yabidi atafute pesa ambako kote aweza kupata ili aweze kutoshelesha ambazo zahitajika kutoa huduma za serikali na pia kulipa madeni. Sasa ndio wapata kuona ya kwamba serikali imezidi kuongeza ambako lazima pesa zitoke. Na mara nyingi
Maanisha kwamba haikuwa na mbinu nyingine ya ukusanyaji wa
tunasema, na Kiingereza tunasema governments are never creative. Au serikali hazina ile creativity ya kutafuta pesa. Hizo tu zaangalia na kuuliza tupate pesa wapi. Wakikaa tu chini wasema ya kwamba haya, ukifikisha miaka 18 lazima uhitaji kitambulisho, lazima upate kitambulisho. Tukiweka shilingi 1,000 ili upate kitambulisho lazima utalipa. So utafanya nini lingine isipokuwa kulipa? So serikali mara nyingi hutafuta pesa ambako pesa hupatikana. Right? Jambo la pili ni kwamba pesa zahitajika kwa sasa. Kuna mambo mengi serikali yaweza fanya kupata pesa, lakini mengi itabidi serikali iweke mikakati, iweke sera, ingoje ili pesa zije kupatikana baadaye. Lakini unapojipata una mahitaji yanayohitajika kukidhiwa na serikali papo hapo na wahitaji pesa, basi lazima ujiulize ni wapi utaguza pesa ipatikane kwa haraka. Na ndipo waona serikali yasema, haya, ukihitaji kusafiri nje lazima utafute passport. Kama wataka passport, lipia. Umefikisha miaka ya kitambulisho, tumeitisha watu pesa kwa kupitia mambo mengine yote, sasa yabidi tutafute kwingine ambako pesa itapatikana.
Naam. Hebu nichukue tu swali kutoka kwa hadhira hapa. Naam kaka.
Asante, kwa majina ni Rotich